Asante Mungu Baba, pumzi silipi ushuru. Kumbushe siku ya saba wewe ni kushukuru. Shida zikinikaba Baba unanipa nuru. Kuniumba wa shaba, kuniumba kunguru. Unanipenda sana na kuniheshimisha. Uinuliwe Bwana kwenye yangu maisha. Shetani akipambana wewe umuaibisha. Wakinipa laana Baba unisafisha.
Bana HDO nikimzungumzia kwanza, HDO mimi nimpe pongezi kwa sababu swala la kumwimbia Mwenyezi Mungu ni swala moja kubwa sana, ni swala moja zuri kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo end of the day, end of the yani ndo finish wa kila kitu.
Ya, mimi nimwambie tu HD katika ngoma zake zote, mimi siwe mnafiki bana. Katika ngoma zake zote ambayo nimeappreciate na nimempeleka ni kwa sababu ngoma watu wengi sana, yani watu wengi sana wananitafuta Franco.
Amen. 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 Asifiwe Bwana wetu. Atukuzwe Mungu wetu. Amen. Amen. Amen.
Baba asante, Baba asante, Baba asante, unanilinda na maadui. Odi asante, Odi asante, Kela asante, unaniepusha na maadui.
Kwa majina yangu kipenda niite Chidio au Mama Maureen. Leo tumekuja na ujio mpya wa nyimbo ya gospel. Tumeona tumuimbie Mungu wetu Bwana kwa sababu anatupa uzima, afya, anatujali, anatupigania. Vile vile niko na G Fire, ukipenda muite producer G Fire na ndo director pia video hiyo. Pia yupo Franco Fighter, kazi yetu inaitwa Baba Asante. Wengi wao walikuwa wananifahamu kwa sababu ya nyimbo zangu kadhaa ambao nilikuwa nafanya Bongo Flava, aina ya hip hop swagger. Ni nyimbo fulani ambazo hata ukisikiliza zinachezeka, so hip hop ngumu, ndio maana nikaisemea hip hop swagger, lakini sasa hivi tuko kwenye gospel. Sababu ya msingi hakuna sababu kuu, ila nimependa nibadilishe nani kidogo upande wa Bongo Flava kidogo, nime cancel kidogo, sio kwamba sitakuja kuimba, nitaimba, lakini sasa hivi naimba gospel kwa upande huu sasa hivi. Baba Asante kwa kifupi naweza ngasema hata hapa hivi tulivyo tu inatosha kusema Baba Asante. Kwa sababu wako wengine tulikuwa nao lakini sasa hivi hatuko nao tena. Kwa hiyo ni Baba Asante. Unajua bwana, kweli tumeshaimba sana Bongo Flava, tumepanda majukwaa mengi tofauti tofauti, hata kama hatujui wengi, lakini wako wanaotujua. Hatutaki kujulikana na wengi, hata kujulikana na huyu mmoja anatosha, atasambaza habari tu kwamba kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Lakini kiukweli mimi binafsi kama HDO nimeamua kumwimbia Mungu bana, kwa sababu mimi najua Mungu amenitoa wapi mpaka hapa nilipo sasa hivi. Najua napitia mangapi, yani ni siri ya moyo wangu, siwezi sema, lakini kiukweli Baba Asante. Sitaki kuelezea sana, nitaharibu. Kipindi nikiwa naimba nyimbo au Bongo Flava, tumaanishi kwamba misukosuko hamna, misuko ipo. Yaani kukatishwa tamaa na vitu vingine vipo. Hata kama tunaimba bongo nani gospel bado misukosuko ipo. Lakini nimekuja tu kuona acha nibadilishe, nimwimbie Mungu. Nimwimbie Mungu anaonipa uzima, afya, ananipigania. Yaani mpaka kuwa hapa leo ni yeye. Huo ndo ukweli, yani nimeona nimwimbie Mungu wangu tu, kwa sababu yeye hata nikimlilia vovote nikajifungia chumbani nikalia ananisikiliza. Sometimes unaweza kuambia wanadamu na shida hii na hii na hii na hii, wengi wao wakaisikiliza afu baadaye wakudiscuss wakusema vibaya na maneno mengine, lakini kumwambia Mungu inatosha. Ukimwamini anafanya na inawezekana kufanya. Mungu ni wa wote, hana ubaguzi, hana upendeleo. HD yule alikuwa anaimba Bongo Flava na HD huyo sasa hivi, wengi wanaonifahamu kwanza akiniangalia tu anajua kuna utofauti. Akiniangalia tu appearance yangu, akinitizama tu hata kwenye interview anajua kweli HD sio yule ambaye tunamjua Bongo Flava, kabadilika. Kwa sababu huenda sasa hivi labda angekuwa niko kwenye Bongo Flava katika mahojiano kidogo kuna muonekano mwingine tofauti, na hapo ukinitizama kuna muonekano mwingine tofauti. Taratibu tu mazoea yanaendelea na tunazoea. Yaani kusema jambo, mambo yako mengi. Huwa tupendi kuweka vitu watu kila mtu akajua vitu ambavyo ulikuwa unafanya, lakini in short Bwana, ukimwimbia Mungu kuna utofauti, kwa sababu kuna wakati mwingine unaimba mpaka neema inashuka ya Mungu. Na Mungu ukimwomba anakupa, ukitafuta unapata. Mungu ni wa wote jamani, hana upendeleo eti.
Kwa hiyo bwana, mimi naweza nikashauri watu vyovyote vile, fanya tu kazi kwa bidii, muombe Mungu kwa juhudi zote, kwa sababu Mungu ukimuomba, yani vyovyote, haijalishi unamuombaje, yeye anaweza. Mungu ni mwingi wa rehema, anamtendea kila mtu, yoyote yule muhitaji anafanya. Asante Mungu Baba, pumzi silipi ushuru. Kumbushe siku ya saba wewe ni kushukuru. Shida zikinikaba Baba unanipa nuru. Kuniumba washaba, kuniumba kunguru. Unanipenda sana na kuniheshimisha. Uinuliwe Bwana kwenye yangu maisha. Shetani akipambana wewe umuaibisha. Wakinipa laana Baba unisafisha.
Asante, umenilinda na maadui. Baba asante. Godi asante, Baba asante, umenilinda na maadui. Bana, call me producer G Fire Fire kutoka Mafire Fire Record. Ndiko nikozaliwa, ndiko kimziki ndiko nikozaliwa. Bana, kwenye nyimbo ya HDO nimehusika sehemu nyingi sana, nimeshikilia sehemu nyingi kuanzia beat, mixing, baadhi ya uandishi kuna vitu nimesaidia, na pia kwenye swala zima la video. So ndio maana nasema kwamba nimehusika sana kwenye nyimbo ya HDO ambayo nyimbo inaitwa Baba Asante, amemshika Franco Fighter na mimi pia nimesimama kwenye chorus. Yeah man. Bana, HDO nikimzungumzia kwanza, HDO mimi nimpe pongezi kwa sababu swala la kumwimbia Mwenyezi Mungu ni swala moja kubwa sana na swala moja zuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo end of the day, end of the yani ndo finish wa kila kitu. Kwa hiyo nimpongeze kwa sababu na sisi pia tunatamani mwisho wa siku tuweze kumrudia Mungu na kumwimbia Mungu. Yeye akakutana na upako huo. Nimpongeze kwa hilo. HD ni mwanafamilia wa Mafayafaya, japo kuna sometime anapumzika kidogo, saa nyingine anaendelea kulingana na majukumu na changamoto za maisha anazokutana nazo za hapa na pale. Nikimwongelea HD ni mwanaharakati wa miaka mingi sana, anapambana. Watu wanajifanya sometime wamuoni, lakini naamini wanamuona. Labda naamini kuna mahali hajagusa vizuri ili aweze kwenda viral. Lakini kwa wale wanafuatilia music vizuri, HD ni ukizungumzia watu waliofikisha muziki wa hii town hapa mpaka sasa hivi hapa ulipofika, HD ana mchango mkubwa sana. Kwa sababu amefanya vitu vingi, amefanya video, amefanya show za kualikwa za kwake mwenyewe, kuna baadhi ya wasanii pia amewasaidia saidia kwenye swala zima especially la music, kwa kujitolea kwa ajili kwamba naomba tufanye ngoma bana, anajitolea, analipia studio, anajitolea, analipia video na vitu vingine, afu mwisho wa siku anakuja anamdisappoint. Kwa hiyo ana mchango wake mkubwa sana. So kwa wale wanaomjua HD ni mtu fulani anahitaji heshima yake kiharakati ya kimziki na kimaisha. Na HD pia ni mtu fulani poa sana, ni mtu fulani anaheshimu kila mtu, ni mtu fulani ukimwambia kuna jambo huwa anagata, hata kama atachelewa, lakini ni mtu fulani mwenye heshima sana, ana tabia hata kama atadelay lakini lazima atafanya, au atakwambia bana fae, nimeshindwa hili swala kwa sababu hizi sababu hizi, la next time utatisha. Kwa hiyo ni mtu poa sana, kwa Watanzania pia wanatakiwa wamtilie sikio kwa sababu anaudai huu muziki. Yeah. Katika maandalizi performance ya hiyo kazi, watu waliperform vizuri, na pia kusema kweli katika kazi ambazo hazikunisumbua, hiyo ni kazi mojawapo haikunisumbua kwa sababu HD alinipa idea, hiyo idea Asante ni ya HDO. Aliniambia tu bana G, nahitaji idea ya inayozungumzia kitu fulani. Nikamwambia basi hamna noma. Nikatuliza, akaniambia nitafute na beat ya namna fulani, nikatafuta beat, nikatia chorus, nikamtumia. Nilivyomtumia alikubali sana na alielewa. Aliniambia yani design kama upako unashuka vile. Akaanzia pale kuifanyia kazi, tukafanya arrangement ya studio. Alivyokuja studio hata hakunisumbua kusema ukweli, akaingiza akamaliza. So nikamshauri I think kitu kama hicho, kwa sababu kuna namna alikuwa ameshanigusia gusia vipi kufanya kazi na Franco. Nikamwambia pia haina noma, ile kazi sasa ulikuwa una wish kufanya na Franco, basi naomba iwe hii. Basi nikamtumia Franco Fighter. Franco Fighter alikuwa pale studio, alikuja studio akakuta naisikize kazi. Akasema kazi ni ya nani, mashine namna hii? Nikamwambia kazi ni HD. Akaniambia da, kazi kali sana. Nikamwambia sasa na wewe unataka utishe humu ndani. Kwa hiyo pale pale akaanza kufanya melodies. Alipoanza kufanya melody nikamwambia yani umetisha sana. Tulipokutana raundi nyingine hata hakunisumbua, yani alifanya tu one take, piga back vocal nini, mchezo ukaisha. Kwa hiyo ni kazi fulani ilifanyika hivyo na ilienda vizuri na haikunisumbua kabisa, sijui ni kwa sababu kazi ya Mungu. Na pia katika kazi zangu za gospel nimewahi kufanya, bana, hii ni kazi moja mashine sana, kazi moja nzuri, kazi moja ambayo kila mtu akisikia ana appreciate, anaielewa yani. Kazi Baba Asante kama inavyokwenda. Yeah.
Hiyo my name is Franco Fighter Badman, natokea Mafaya Fire Record, au sio? Motoni moja, jina la sanaa natumia kama Franco Fighter. Yeah, ukipenda kuniita Badman pia sawa, ila official ni Franco Fighter. Nimepita kwenye mimba bado huko nami, Hukuniacha mwanao anipotee. Njia zangu wakaziba kujitenga nami, wakapanga kivyao niteketee. Lord is best, nikupe nini Lord yo? Asante kwa blessing, nikuonge nini God yo? Man have a power but I'm believing for you. Nikipita kwenye shida kwenye run niko na wewe. Uwezo wa HD na ubunifu pia producer G-Fire ukanishawishi mimi kuimba, kuingia kwenye ile ngoma. Kuingia kwenye gospel haimaanishi kwamba ndo nimeacha kuimba aina nyingine za muziki. Aina nyingine za muziki ndo nafanya sana kuliko hata gospel. Ila ikija ngoma gospel na ikinishawishi naingia humo ndani, kwa sababu mimi ni msanii ambao kila aina ya ngoma namshukuru Mungu amebariki uwezo, japo si kwa kiasi kikubwa, lakini kila aina ya ngoma naweza nikafiti huko. Sitafiti 100%, lakini kila aina ya ngoma naweza nikafiti huko. Hiyo gospel, iwe dancehall, R&B, zote nafiti huko. Kwa hiyo lakini uwepo wa Mungu unahusika sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo linapokuja swala la gospel huwa nalichukulia mbele, kipaumbele sana kuliko swala la Bongo Flava. Tokea nianze muziki mpaka sasa hivi mabadiliko ni makubwa sana. Kwa sababu mimi siongee uongo, nilipokuja mwanzoni nilikuwa hata sijui hata kuna hata na beat. Nilikuwa nasikiaga tu muziki unaimba nikipata vibe humo humo, lakini haikai kwenye beat. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nakaa kwenye beat na uwezo niliofikia nimeshapiga hatua nyingi sana kwenye 100% niko 88% hapo. Yeah. Kuna vitu vichache ambavyo tunavitilia mkazo, amini vikifiti mashabiki watanipokea kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata hivi nilipofikia. Ya, kwa mabadiliko ni makubwa sana, makubwa sana. Ya, mimi nimwambie tu HD katika ngoma zake zote, mimi sio mnafiki bana. Katika ngoma zake zote ambayo nimeappreciate na nimempeleka ni kwa sababu ngoma watu wengi sana, yani watu wengi sana wananitafuta, Franco naona unaimba gospel, ngoma kali sana, hii ngoma tunaomba tutumie. Hii ngoma imewashawishi watu wengi sana. Kwa hiyo cha kumshauri sasa, hapa alipofikia azidi kujaza moto. Uwepo wa Mungu mshikie, atuachie mawe makali sana. Yaani asipige hatua, sasa hivi yuko kwenye hatua, ameshapiga hatua moja, basi asirudi kwenye sifuri, aende kwenye mbili. Kwa azidi kukaza na uwepo wa Mungu mshikie, afanye kazi nzuri zaidi. Natamani kusikia kazi ya HD kali kuliko ya hii tuliyofanya. Yeah, man.